Oya, na kutonaye mpenda na wake, kumbe amempenda, unabaki unaumia roho. Ah, na kutonaye mpenda na wake, kumbe amependa, unabaki unaumia roho.
Pendezwa na mavazi hao sister zetu venye wanavaa kweli.
Mimi hajanipendeza kabisa.
Na sasa mbona wewe kaka mkuu uongei nao kueleza? Mimi naona kuangalia wewe tu.
Haswa huyu. Huyu kichwa ngumu.
Huyu naye vipi na hizi simu zake huyu?
Alafu wewe niko na kesi na wewe.
Kesi gani sasa?
Nina kesi na wewe. Acha kunifanyia hivi. Mimi si mume wako ujue.
Dada, kesi gani?
Wananishangaza mavazi, kesi nini?
Wewe hata si wa kuongea wewe.
Hebu mwambie kama uko na kesi gani, usimuulize wewe, usimuulize dada yako, wewe ndo amekwambia.
Kesi gani kaka?
Ah. Juzi siliona message pale.
Wewe dada, songeleshwa pale na angalia simu ya nini sasa?
Ukajifanya eti tunajifanya eti unaangalia kando na tulikuwa tunaangalia sote hiyo simu. Tulipoingia message tu hivi ukajifanya eti kwako kwako.
Meseji gani sasa kaka?
We chunga
Meseji gani?
Sasa hiyo message yenye uliona mpaka ukatoroka ilikuwa ni ya nini?
dunia hii.
Ah, haya, shika ile simu muangalie.
Kwa sababu ushafanya madeleting yako yote, sasa hivi unaenda kunipa simu mimi.
Shika.
Kutoka juzi sasa ndio unampatia simu, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Mbona hapo juzi mbona ukumpea simu ukatoroka, ulikuwa atoroshwa na nini? Wajifanyisha mjanja sio?
Alafu wewe ya kunywa chai sasa. Unajua saa ngapi sasa hivi?
Sasa kwani mimi ndo mfanya kazi?
Wewe na yule nani apike leo?
Nie.
We, koma. Koma dada, nenda upike chai.
Yaani hayo matumbo yenu nayo kupika ni vigumu.
Lakini dada mapenda kunionea kila siku mimi ndo naingia jikoni.
Kwa hiyo niwapikie mimi. Niondoke sasa niwapikie.
Waweza?
Itabidi kaka uende ukapike.
Unaona?
No?
Huyu ako adabu sana huyu. Siku hizi na amefura kichwa sana, nashangaa shida ni nini?
Yaani hivi nyinyi kuzaliwa mapacha kwenu ndo kumepiga kwa hivyo, sio?
Ah, dada kafungua mlango, kagonga.
Ah. Haya.
Wewe Naima, nenda ukafunge mlango, soambiwa kule.
Sasa nishasikia.
Ndio basi.
Wapenda kunionea kweli.
Ah, onewa nini kwani una macho?
Shikamoo.
Hamjambo.
Ah, jambo mama.
Ah, ni mama huyo.
Ho, wanangu hamjambo.
Karibu. Hatujambo sijui naye, karibu.
Za hapa.
Salama salama.
Kwema tu. Kaka.
Salama.
Ah, karibu mama, utokako.
Yawwa. Tokako kwema wanangu.
Mama, naona Ema ngwenda wapi?
Ankwenda chumbani.
Najua kuna vitu tamtamu. Hebu
Wewe nawe.
Nawe.
nini?
Ah, nenda kaangalie basi.
Haya wanangu, kwanza nimfurahi kuwaona muungano dada zenu hawa leo. Mimi mwenyewe nashangaa, maanake si kawaida hii. Sasa mimi ile safari yangu, sameheni kwanza, jana nilala huko huko, sikuwaambia wala simu sikuwapigia. Sawa, mmenisamehe
Eh, tumekusamehe mwanzo jana tulishangaa sana.
Nimekusamehe mama.
mambo ya baba yenu haya. Baba yenu nimekaa naye mpaka nikagana naye, amesema ile shamba ya bondeni mumtafute yule mtu muiuze, ili huyu ende zake chuo na wewe ufuatilie yale mambo yako ya kazi na wale dada zako waende zao college. Mwasemaje kwa hapo?
Ni kweli mama, hata huyo mtu wa kununua hiyo shamba mimi nimemfuata.
Kwa hivyo umempata tayari kaka?
Niko naye.
Eh? Kwa hivyo mambo yatakuwa fine.
Mambo yatakuwa sawa.
Kwa hivyo niwe natumaini kuwa nitaenda chuo sasa.
Wewe utaenda chuo.
Sawa, asante sana.
Sawa. Maanake amesema yeye ameshikika kikazi, lakini anytime atakuja wakati wote. Sawa.
Okay. Sawa. Faima na Naima. Faima na Naima.
Wewe kaka asemaje?
Ah, yani tangu mpokee huu mzigo wa mama hapo mmeenda kabisa huko, kwani mna shida gani?
Abeni, lile swala lako la kazi nalifuatilia, lakini hata usife moyo.
Naam. Ndio.
Mimi nitafanikisha, nitajitahidi tu nifanikishe.
Okay, sawa nakuambia kaka, wajua mimi mwenyewe nimechoka maisha kukaa hapa nyumbani tu bila kazi.
Naona, lakini maisha ni kujituma mdogo wangu.
Kaka, kuhusu hilo hata usitie shaka. Si wajua nyumbani mimi mihogo ilikuwa nikilima shambani kule bondeni. Wewe mwenyewe wajua ile shamba la kule bondeni, wakati ule tulilima mahindi kule tukajaza gari tukaleta nyumbani.
Najua ndio, mimi nakuaminia, lakini sije nikakutafutia kazi hapo kakangu, alafu ukajaanza kuboronga hapo.
Siwezi kuangusha kaka kwa hilo. Niamini kwa hilo kaka.
Ukijaanza kuleta vituko kwa kazi, mimi basi sasa hapo ni sitakushika tena mkono. Mimi nitakuachilia na nikikuachilia hapo sasa ulimwengu ndio utakufunza sasa.
Kaka, kaka, kuna msemo mmoja ambao nimeukumbatia. Akusombezayo usiniambie.
Basi sawa kakangu, kama msimamo wako ni huo, Mambo yatakuwa mazuri hivi karibuni.
Amen, acha tuombe Mungu tu.
Mama mweletea nini kwani wale?
Niwaletea biskuti.
Biskuti. Ah.
Ndio maana.
Basi biskuti muda wote huo hamjamaliza kula biskuti.
Hebu tokeni hapo ndani nyinyi, si mwaitwa huku na kaka mkubwa ama?
Hebu njoo Naima hapa kama ingekuwa tu.
Alafu nyinyi niliwaambia mwe na heshima nyinyi, eh? Niliwaambia mwe na heshima, si mwaitwa nyinyi?
Watu wako na shida mama, kutoka juzi utoke wewe hapo basi ni shida tu hapo.
Hawa.
Hawataki kusikia kabisa.
Afa huyu Faima huyu.
Leta huku.
Haya kaeni hapa.
Sasa ni si mmekataa kutupikia sisi. Basi mpikieni mama chai naye. Sisi tutajiangalia wenyewe huko mbele mbele.
Wewe Faima.
Msinaongea na nyinyi.
Mimi nimpikie mama chai.
Si nilikuwa mashindana sasa, si muende mkapike chai mwambiwa na kaka mkubwa jioni.
Hamna vitu sasa, atakunywa chai nini?
Vitu si hofu.
Nini sasa?
Pika chai uone kama vitu havitatoka.
Naima.
Naam.
Hamjapikia hawa chai.
Hao wenyewe kwenda zunguka, walikuwa wanataka tunywe chai na nini? Mkwenda zunguka huko mko matarajia madada zenu watarajia.
Basi unaona? Watoto nikiwapiga hawa mama si.
Hawa waeleweni wadogo zenu jamani hawa.
Wewe ni sawa lakini wanataka kutupanda vichwa hawa mama ndio maana. Mwanzo mama hicho kidude chako huko kando hicho kiko na maneno mengi, ushindani tu ambao hauna maana yoyote kabisa.
Amba kwenda wewe unipendi huko.
Sikupendi kwa nini? Sio dadangu.
Unipendi kwenda huko.
Ni sawa kwa sababu wewe mdomo wako huo.
Hivyo visichana vyako huko nje utakuwa msemea nani?
Sasa sikia sasa kaka mkubwa.
Ah, sasa wewe unataka kuleta mengine wewe.
Ni ukweli kaka.
Wajifanya mdomo mkubwa kama kasuku hapa.
Huyu kaka tembe mwanamke.
Hey, hebu nyamazeni. Sasa hapa ugomvi wote ni hiyo chai kwenda pika, si ndio?
Ndio hivyo mama, hawataki kupika, wavivu sana watoto wako.
Sasa ngoja nikapike mimi na hawa wanangu wa kiume. Nyinyi mbaki mpike.
Hapana mama, ngoja ngoja.
Ah, nendeni mkapike.
Ili upande ngazi lazima ujikakamue. Uwe mkakamavu.
Ndio.
So hebu nisaidie na simu hapo mdogo wangu Ben.
Simu yaita.
Hello? Naam. Naam. Okay, sawa bosi, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Ah, sawa bosi, asante. Ah, sawa, sasa hivi. Ah, sawa.
Kwani kuna dharura ya kazi imetokea kaka?
Ndio, huyu ni bosi wangu amenipigia simu na akasema kuna dharura kazini, kwa hivyo natakiwa niende kazini haraka sana.
Sawa basi, waiwai usichelewe.
Okay, sawa, acha nijiandae basi niwe kazini haraka.
Sawa, nakuombea basi na ile swali langu usisahau.
Ah, siwezi sahau bro. Mdogo wangu mimi hapo usitie shaka kwa hilo.
Asa.
Mimi siwezi sahau swala lako la kutafutia kazi, maana najua ukipata kazi pia mimi nitapata usaidizi.
Sawa basi.
Pika chai mwaka mzima. Wewe Neema na Faima.
Abe.
Kwani wapika mawe huko?
Twaje naye.
Leteni chai hapa bana. Mbona kuna kijiko hapa?
Haya, chai mama.
Ajifanya.
Hawa wana maringo hawa, wangezaliwa makochini sijui ingekuwaje hawa.
Hapana mama, si maringo, basi vitu hivi vingapi? Si mmejihesabu nyewe wenyewe.
Achana nao nkula uporo mama, wanakula kiporo asubuhi. Wewe mwanzo unajua kiporo kanda wewe. Wanaangalia nini? Macho muone? Sinaangalia mimi. Angalia kando.
Wacha wasile, acha tule tule vitu.
Kwa hivyo ndio hamta kule mnafanya watoto wa kuangalia nini hapa?
Kutokula.
Sasa tule nini hapa?
Sasa ona, kutokula kwenu ndio faida kwetu.
Sasa mimi na raha gani wasichana wangu hawaoni chai?
Angalia anavyokula.
Ya kufundisha ama wewe ndio wataka kufundisha?
Simu tayari.
Nione. Ona.
Alafu mjue nyinyi mapacha, msinzulie balaa, mwasikia?
Hao ni Waarabu wa pepo wanajiona kwa vilemba hao, lazima wateteane hao.
Mwasikia?
We na vilemba gani?
Usiona mfuata huko huko hivyo. Ah, nenda pia wewe.
Vyombo vinahitaji kuondolewa basi hapo.
Nijipe mawazo niumie roho kisa yeye. Oya, na kutonaye mpenda na wake kumbe amempenda unabaki unaumia roho. Ah, na kutonaye mpenda na
Na ulinzi kama sungura. Shikamoo bosi.
Bravo, hujambo?
Sijambo. Samahani.
Eh?
Kavaa viatu vibaya.
Oh, asante. Lakini mimi sio bosi wako kwa ukijua hiyo.
Karibu.
Sasa ukiniona wewe niite kaka Ben tu.
Ah, sawa.
Sawa, asante.
Karibu.
Haya.
Umefanya nini sasa?
Pole bosi. Nisamee bosi.
Nikusamee nini? Naona umechoshwa na kufanya kazi hapa ndani. Chukua chako chako uondoke.
Nisamee bosi.
Juzi alivunja dazani nzima ya glasi.
Hebu nipishe nipite hapo mimi. Nitakubonda.
Kwani kuna nini hapa kaka? Mbona kila mtu amenuna?
Mimi nimetoka kazi kufika mlangoni hapo, dada mfanyakazi hapa kanimwagia maji.
Kwa hivyo sababu niyo paka kila mtu ananuniana hapa.
Ndio.
Ai, asa itakuwaje?
Mimi hata nilikuwa naamua nimtoe kabisa kwenye hii nyumba. Sitaki kumuona kabisa kwenye hii nyumba.
Hapana kaka, isifikie hapo. Huyu dada yuko makini katika kazi zake, achana naye abaki.
Napenda sana kumtetea.
Wewe si bwana, nataka kuchukua chukua kupige ngumi za kila toka hapo kalale huko. Mwangalie.
Huyu mwacha aende kaka huyu. Mwacha akachukue mizigo yake aondoke.
Ah kaka, tulia, ngoja ngoja kaka. Tafadhali kaka nakuomba, mwacha abaki.
Tafadhali nini?
Mwacha abaki huyu dada yuko makini na kazi zake. Tafadhali nakuomba, mwacha abaki.
Okay, basi sawa.
Nakuomba.
Basi sawa. Mimi nitakubalia ombi lako. Lakini singekuwa wewe, huyu mwanadada angeondoka leo hapa, angeona paa hii nyumba.
Asa mwache endelee na kazi kaka.
Na
Samahani kwa kile kilichotokea. Maanake unajua binadamu hatujaumbwa kamili bwana. Makosa lazima utafanya. So kama nimekosea nakuomba unisamehe, tafadhali nakuomba.
sawa sawa, hiyo imeeleweka. Lakini hata wakati mwingine usije ukadakia maneno wakati hujui yameanzia wapi.
Asante kwa kunielewa kaka.
Samahani.
Oh, sawa.
Yes, hello. Yo, naam. Poa. Ya, niko hapa, waweza nikuta tu hapa. Hapo. Sawa kaka, tuendelee.
Oh.
Tuendelee. Eh?
Sawa.
Sasa jamaa wakachukua jana.
Basi. Yaani jana alichukua nimelala sina raha kabisa yani.
Kaka, mfungulie mlango.
Sawa, acha mfungulie. Karibu ukae.
Asante.
Sasa utokako?
Kwema.
Kituko huyo. Wewe mambo fresh tu.
Vipi hali?
Shemegi, utatumia kinywaji gani labda?
Ah, wewe kaka vipi? Mbona unapenda kudakia dakia mambo? Nimekwambia shemeji yako huyo.
Lakini si ni hivyo tayari.
Ah, sasa mpenzi, utakunywa nini?
Wine.
Wine. Okay, sawa. Dada Maua. Dada Maua. Hebu niletee wine na juice hapa.
Wajua paka nilikuwa nimekumisi sana mpenzi wangu. Yaani hata nilikuwa sijui nitakuona wapi yani. Yaani nilikuwa yaani nawaza sijui nitakuona lini yani.
Si ungekuja tu ukatutembelea huku nyumbani.
Ah, si wajua mambo ya kazi tena. Kazi mazee, kazi. Nikumeswe.
Karibu.
Asante.
Oh, karibu chakula.
Asante.
Ah, jisikie uko nyumbani, hapo ukijifika hapo jisikie kama ni kwako yani. Unajua kuja kwako furaha kwangu. Ah, cheers kidogo basi mpenzi wangu.
Weona, kwa nini nijipe stress, nijipe mawazo, niumie roho kisa yeye? Oya, na kutonaye mpenda na wake, kumbe amempenda, unabaki unaumia roho.
Bora. Mwenzako uko wapi?
Mi sijui.
Si mmetoka nyote nyinyi?
Angalia. Kama mna njama zenu huko, basi msilizue hapa. Manake mkilizua nazuka nanyi. Hey, hey.
Ujue na mmetoka nyote, siongei yuko wapi?
Sijui, si tumetoka hivi, mi nikamwaya akapita mbele, mi nikabaki huko nyuma.
Na mkaenda achana wapi sasa? Mmeenda achana wapi?
Ndo hapo sasa sijui. Hamuoni.
Mama ongea nao hawa watu.
Ngoja aje huyo mwenzake.
Ehe, kwanza utando huyu.
Aha, we unatoka wapi?
Si matembezi yangu.
Njoo kae hapa utuambie ulikuwa uko wapi.
Matembezi yako? Wanijibu hivyo mimi? Wanijua vizuri mimi? Wewe si umetoka na mwenzako hapa. Mwenzako mbona karudi, wewe mbona unarudi sahihi?
Sasa kaka ulikuwa atakaje?
Usinifanye kaondoka hapa kwenye kiti nikakufuata wewe hapa.
Sasa ulikuwa atakaje?
Ongea vizuri na mimi.
Mimi si ninatoka niende kwa marafiki zangu, ulikuwa atakaje?
Mbona urudi sahihi? Sasa angalia, usinifanye niondoke hapa nikufuate wewe hapo. Ongea vizuri na mimi.
Nimetoka kwa marafiki zangu, wasemaje kaka?
Kutoka marafiki zako.
Ah!
Una marafiki sana wewe.
Sasa kaka usha.
Usinyoboe na mimi wewe.
Mwache akae hapa atatuambia ulikuwa uko wapi.
Alafu mama unamtetea huyu.
Ah, mwache atatuambia alikuwa yuko wapi.
Wewe tueleze ulikuwa uko wapi?
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji Eba.
Habari yako dada? Nakuona uko busy hapa utafuta.
Kazi yangu.
Na uko na sauti nzuri. Nimetokea huko nasikia waimba tu.
Asante. Asante.
Sasa kulikuwa kuna kitu nataka kuambia. Sasa sijui kama sijui nianzeje anzeje. Unajua dada, ile siku ya kwanza yani napokuona yani, moyo wangu ulidunda sana yani. Lakini sasa sijui nitakuanza vipi. Huko ndani kuna nani?
Boss.
Bosi uko huko ndani? Sasa nilikuwa nataka tuingie ndani.
Wana na?
Mimi na wewe.
Nikome kaka.
Ehe, nishafumania.
Mbona nikai?
Nilikufanywa hivyo hivyo.
Wewe unachombea, mwangalie kichwa katomoko.
Mwenyewe. Hilo.
Nakuja kutifua.
Jamani, si nimeombea nilikuwa kwa rafiki yangu.
Sasa kwa rafiki zako muda wote huo ambao umeondoka hapa. Kutoka asubuhi sasa ni saa ngapi?
Vitu vyenyewe vya chai vilikuwa haviko. Si nikaenda nikapata rafiki yangu pale yapika, nikabidi nende nikale viazi. Si pale panauzwa viazi pale.
Na si umetoka hapo ukasema umeshiba wewe.
Nashiba.
Ama umetoka hapa mkasemaje nyinyi?
Ni kweli sijasema Umeshiba.
Mwanzo ngoja nikuulize swali, umetoka hapa mkawe mkasema uenda wapi? Wewe, umeoga ukasema uenda wapi wewe?
Hii sasa mwaniharibia mood. Acheni kunikoroga bwana.
Ah, tukoroga, acha nje kukoroge sasa.
Ah, wewe mama wewe.
Familia ina amani kabisa. Jamani, huyu baba mbona haji? Mimi nachoka, ananitia pressure hawa watoto, hata sijui nifanyeje.
Wacha watu adabu hao mama, wacha watu adabu hao, hawana akili.
Atamuumiza yule mwenziwe.
Sawa, hiyo ni adabu hiyo, wacha wapewe adabu.
Haya.
Eh, kaka mkubwa adhibu hao.
Toka kuwa adhibu, kwa mama utanisamehe. Kwa check. Mimi niko ndani basi najituliza.
Poa kaka John bwana, jitulize baadaye.
Wow.
Ah, sawa.
Alafu wewe Dani wapendi hawa dada zako.
Sawa mama, nakuelewa.
Odi odi hapa.
Karibu. Ah, dadi huyo.
Yes, Dan.
Eh, habari za utokako?
Mzuri mzuri. Salama sana.
Nzuri. Karibu nyumbani.
Asante, mwendeleaje?
Salama tu. Na za utokako?
Ah, salama. Habari yako?
Nzuri mume wangu, za huko.
Ah, salama sana.
Karibu.
Asante. Yeah. John. John.
Ah.
Kama ametoka. John. John mwanangu.
Alikuwa amejituliza, acha nikamwamshe basi.
Oh, ah, ni sawa. Nataka nimsalimie, nilimpeza.
Haya, za kazi.
Ah, salama tu.
Karibu.
Mwendeleaje hapa?
Twashukuru sijui nyinyi.
Niko sawa nashukuru.
Karibu mume wangu.
Ni kazi tu. Oh, John.
Wataka dadi huyo, dadi huyo hapo.
Ah, mzee.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana, mwendeleaje?
Salama mwanangu.
Ah, nimekupeza.
Sawa.
Muda mwingi hatuonani mwanangu.
Nipo. Nipo.
Na umekuwa.
Eh? Ah, unajua huku mjini pata machungwa, pata maembe,
Ni kweli. Ni kweli.
Ah, amevimba huyo, ona.
machenza unabwaga ndani.
Ni kweli. Ni sawa.
Anaweza kusema kula mbolea baba, ona hiyo basi.
Wako wapi kuna Faima?
Ah, ulize mama.
Haya, wako wapi hapa?
Wako huko ndani.
Si waite jamani wasalimie mapacha wangu, nimewapesa.
Faima. Faima.
Abe.
Njoo unaona Ima.
Njoni wanangu, Mapacha wangu. Ah, mlikuwa mmelala? Mama.
Ah, baba, shikamoo.
Wanangu, wanangu, marhaba.
Sawa baba.
Marhaba. Ah, tokeni wengine wangu. Nyinyi nani? Niambieni. Nyinyi wapesa wanangu nyinyi.
Kama umemwona babako ndio ajile jeza hapo.
Faima. Mna nini? Mbona ni kama mna chuki?
Bado hakuna shida.
Hakuna baba.
Niambieni ukweli.
Hamna.
Hakuna shida baba.
Hapana, nyinyi mna kitu. Sawa, mimi acheni waache na kujituliza. Kesho mtaniambia. Sawa?
Haya mume wangu.
Sasa baba, mbona uondoka?
Sasa baba, mbona ondoka? Umetuletea nini?
Umetuletea nini?
Ninacho nilichowaletea, lakini venye hamna raha, acha niwaone tu kesho.
Mapacha wasumbufu nyinyi, mletewe nini nyinyi?
Wewe mwanzo ndio umesababisha.
Nilikwambia wewe umewachukia hawa.
Nimesababisha nini? Sijachukia mama, venye wanajibeba wao wenyewe.
Huyu ndio alosababisha lote.
Wale macho.
Niwaambie nyinyi mmeletewa. Niwaambie.
Hatuna haja.
Eh, nawaambia hivyo hivyo. Mmeletewa dawa ya jeuri zenu. Subirini kesho.
Angalie vile.
Kapuku tu mwanake.
Ona, kwa nini nijipe stress, nijipe mawazo, niumie roho kisa yeye? Oya, na kutonaye mpenda na wake, kumbe amempenda, unabaki unaumia roho.
Hello Leja, mimi niko hapa nje, njoo nifungulie mlango. Uko ndani? Ansa basi, fanya haraka, mimi niko hapa nje.
Pole kwa kukuweka sana mrembo. Karibu.
Usijali, mimi niko sawa.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo kwangu hapa.
Wah, pazuri.
Kila kitu ni kujitahidi.
Da, be nimekumisi hata sitaki kukaa mbali na wewe.
Da, si hapa naona mpadogo.
Ah, hapa panatosha.
Da. Yaani hapo sasa ndo umenimaliza kabisa sasa.